Miezi 5. Kale kabibi kapaganism kanakwambia yeye mjukuu wangu itoe. Kwani watu watajua bibi amesema. Tunasikia tu mama fulani anaumwa tumbo, kumbe ametoa mimba. Acheni ushetani, acheni upagani. Nenda kwa mama mchungaji wako akufundishe maarifa. Akaenda akakaa kwake, akakaa kwake, akakaa kwake, akafunde duniani pote. Hebu niambie, mwanamke kama huyo thawabu yake ikoje? Na wewe unatengeneza nini? Miezi ya 12 Mungu anashuka. Kwa hiyo kuna baraka za kuzaliwa au za ujio wa Yesu Kristo tunahitaji kuziomba ziwe juu yetu, ziwe juu ya vichwa vyetu, hizo baraka zinazoambatana na ujilio wa Yesu Kristo duniani. Lakini pia katika miezi hii kuna maroho ya Herode, maroho ya mauaji, maroho ya kutoa kafara. Wengi unakuta wana maagano, ikifika Disemba wanatoa kafara. Kafara damu za watu. Ndio maana utakuta ni ajali, utakuta ni nini, mambo mengi yanatendeka. Yale maroho ya kuua wale watoto, akitafutwa mtoto Yesu auawe. Kwa sio wakati wa kuzembea. Omba, tutake baraka za mwezi wa 12, tutake baraka za ujio wa Yesu duniani, tutake baraka za ujio wa Mungu duniani. Lakini pia upande wa pili tunafunga hizo roho za ajali na mauti na uharibifu na takataka zote, ili wanapotoa kafara wasiwemo wacha Mungu, tusiwemo watakatifu. Tukipanda kwenye mabasi tufike salama, tutembee salama, maana ni wakati wa baraka na inawezekana. Oh, hamniamini ishia hapo, hata viongozi mmeniacha tu na muda umeenda hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaupokea mpango wa Mungu. Kuna watu wanakuwa wanajuta, kwa nini nilizaliwa mwanamke? Ulitaka uwe mwanaume? Mimi namshukuru Mungu kuzaliwa mwanamke. Wapi ningeweza wapi mimi kila siku kuombwa matumizi? Ehe. Ukiamka tu asubuhi, baba tunaomba hela ya mboga. Wakati mmejifunika shuka wote, hukwenda wapi, lakini anataka hela ya mboga. Hajui umezipata wapi, yeye haelewi somo, anataka matumizi. Ningeweza wapi hiyo kazi ya kunyoa ndevu kila siku? Kila siku unanyoa ndevu, mwisho jikate na wembe. Ningeweza wapi kila siku hiyo kazi? Mungu aikapendeza aniumbe mwanamke. Sifa, utukufu, heshima na nguvu na uweza zina Bwana aliye juu. Kila siku matumizi. Na ndio maana wanawake wengine wana matatizo. Akibeba kamimba. Abe? Niliuliza wenye mimba mkanipiga kimya. Lakini nikianza kusalimiana tu nikikutazama tu nitajua huyu anayo. Kwani shida iko wapi? Hiyo si baraka. Yaani wengine wakibeba kamimba ndio wanaanza madeko. Wanaanza kutaka nyama za kuchoma na kuku na chipsi. Naomba chips. Yaani hii mimba imenituma. Yaani mimba imemtuma. Imemtuma. Anataka kula mayai. Anataka kula nyama, anataka kula chipsi, kuku. Yaani mimi nasema mimba za leo zimesoma, zina akili, zina macho, hazijazaliwa zilishaona chipsi kuku, zilishaona supu, zilishaona kila kitu. Hakuna mimba zinazotaka matembele na mlenda. Hizo mimba hazitaki kisamvu wala viazi vitamu. Muulize wenzako, mimba yako inataka nini? Hazitaki kisamvu, hazitaki mihogo, Hazitaki matembele, hazitaki, yani hazitaki vyakula vya hivi hivi, zinataka chips.
Zinataka vyakula vya viwango, zimesoma, zina macho. Mimba yako isiwe jaribu. Mimba yako isiwe jaribu. Ijapo sikatai lishe bora, lakini iwe lishe bora katika hali ya kawaida na mpangilio mzuri. Sio usumbufu. Unaamka usiku wa manane, nataka chipsi. Mlikuwa mmelala wote, ameitoa wapi hiyo chipsi? Wangapi wananipenda? Wangapi wanasema mkurugenzi kesho aondoka aende zake huko? Hey. Lazima hili jeshi likae sawa sawa. Tufanyike baraka. Kusiende kuleta balaa, kwenda kufanyike baraka. Mariam hakujali matukano, hakujali masimango, hakujali waliomsema, hakujali watamsemaje. Yusufu hakujali watakavyomsema, ameoa mwanamke ana mimba. Sangemwacha awe mwingine, si mabinti kanisani wamo wengi, si achumbie yeyote. Alifata mpango wa Mungu. Leo dunia yote ikifika tarehe 24, yani nakwambia ni kugongana vichwa. Watu wanafanya shopping, hata wasiokula kuku wanakula. Hata kama hawaendi kanisani wanasherehekea. Hata kama hajui kuabudu, hata kama anasema Yesu sio mwana wa Mungu, Krismasi inapofika lazima ale vizuri, maana ni kitendo cha furaha kuu. Mariamu hakutoa mimba. Mwingine akisema kwa sababu naogopa kuaibishwa, akaenda akaichomoa, akakubali kubeba Yesu. Hebu na sisi wanawake tukubali kubeba huduma, tukubali kubeba karama, tukubali kubeba vile ambavyo Mungu ametuwekea kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Usisababishe balaa. Kuna wanawake wengine kwenye familia nakwambia ni vichomi. Hebu sema vichomi. Yaani ni balaa. Yaani alienda kwenye huo mji utafikiri simba aliingia. Yaani ni kichomi. Haelewani na ile familia. Haelewani na mama mkwe. Ndio maana wengine maeneo mengine wananiitaka mama mkwe. Na mimi siwezi kuacha kusema kweli, nitasema tu. Yaani ni vurugu mechi. Haelewani na mtu yeyote kwenye hiyo familia. Ulienda hapo kufanya nini? Tubadilike. Naomba tusimame. Najua hamtaninyang'anya mic. Kufa, huduma zinalala, uwezo kutoka juu, baraka ya ujio wa Yesu Kristo. Hebu twende mbele za Mungu. Lakini nitahitaji tu wale ambao wanahitaji kupokea uwezo, sogea hapa mbele. Tunapoimba wimbo huu, wapendwa, tunahitaji kuvikwa uwezo. Mariamu akaweza kubeba mimba. Wewe unavunjwa moyo na maneno ya watu. Hebu punguza kidogo keyboard. Maana nifanya niongeze sauti sana. Punguza kidogo, punguza keyboard. Sikiliza, nizungumze hivi. Subiri waimbaji, subiri waimbaji. Sikiliza. Leo watu mnavunjwa moyo na maneno. Unafikiri Mariamu hakukutana na maneno? Walisema sana. Yule msichana tulikuwa tunamwona mtulivu, kumbe ameshabeba mimba, yaani alishatenda dhambi. Lakini alistahimili mashutumu, hakuacha mpaka akakubali mpango wa Mungu utimie. Wewe leo Mungu anakupa huduma, unakutana na maneno tu, unavunjika moyo, unaacha, kwa sababu uwezo wako ni kidogo. Na Biblia inasema ya kwamba azimiaye siku ya taabu nguvu zake ni kidogo. Kwa unakuta nguvu zilishaondoka za kiroho. Kusimamia nafasi yako kama mwanamke ulishashindwa. Yaani upo ni maneno tu. Hebu wakati huu nikawa naambiwa tunahitaji kuvikwa uweza, tunahitaji kuvikwa nguvu zake aliye juu. Kama Mariamu aliambiwa Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na sisi tunataka kwenye kongamano hili Roho Mtakatifu atuijilie, aniijilie, akuijilie, atuijilie.
Yafufuliwe, yaliyolala yaamshwe, yaliyoibiwa Bwana arejeshe. Unajua mwanamke akipona kanisa limepona. Mwanamke akipona familia imepona. Mwanamke akipona nakwambia mambo yatakaa sawa. Ndio maana wanawake walisimama. Tena alikuwa anasimama mmoja. Mungu anafanya kazi na mmoja huyo huyo aliyesimama. Kila aliyesimama mwanamke, hakuna mahali Mungu alimwacha. Jamani, keyboard nimesema subiri kwanza. Toa mikono kwenye keyboard. Sikiliza. Hem, sikiliza. Hakuna mahali mwanamke alisimama mambo yakashindikana. Miriam anasimamia sifa ya watu mamilioni, Mungu anasifiwa. Mariamu akasimama peke yake na Mungu akasimama pamoja naye. Leo inakuwa ni kumtaja tu Mariamu, Bikira Maria, na ubikira ulishakaisha. Sasa alikuja kuolewa akazaa mtoto mengine, akazaa wale ndugu zake, lakini leo bado ile sifa ya kwanza imesimama, Bikira Mariamu. Kwani aliendelea kuwa bikira? Sasa alikuja kuzaa na watoto wengine. Akakubali mpango wa Mungu. Niambie mtu kama huyo thawabu yake ikoje? Na mimi na wewe leo tunafanyaje? Kina Debora wanasimama. Debora shujaa anasimama peke yake, mtu ambaye alisimama. Kawaida ya wanadamu, mtu unaitiwa kwenye jina la baba, wanasema pale ni kwa mzee fulani, lakini haikuwa hivyo kwa Debora. Biblia inasema alikuwa anaishi kwenye mtende wa Debora kwa sababu alisimama na Mungu. Wanawake ni saa ya kusimama na Mungu. Leo mambo yanaharibika, tupo tunaangalia. Mambo yanaharibika, tupo tumekalia masengenyo ambayo hayatusaidii chochote, ambayo hayana thawabu yeyote. Badala tushikamane wawili watatu kumtafuta Mungu, ashushe uponyaji kwenye kanisa, ashushe uponyaji kwenye nchi, ashushe uponyaji kwetu. Tumekaa tunafanya nini? Mwanamke mmoja tu akisimama inatosha kuzitikisa mbingu. Mmoja tu. Lakini leo mmeibiwa wana wa Mungu. Mungu alinisemesha, ndio maana nimetumia muda mrefu. Mungu alianza kuzungumza na mimi nikiwa huko mpaka nakuja nazungumza, Mungu anaendelea kuongea. Nimefika nimechoka, niamke nitulie, bado Mungu anazungumza mpaka asubuhi, bado Mungu anazungumza. Sitaki hatia kwa Mungu. Nachosema ni hiki, tunahitaji kuvikwa uwezo ili turudi na tukae katika nafasi zetu ambazo Mungu ametuweka. Rabakakasaka. Sijui unaishije, sikujui, hunijui. Tumekutana hapa. Mariamu akasimamia mpango wa Mungu, kusudi la Mungu, bila kujali changamoto atakazokutana nazo, bila kujali maneno ya watu. Kwa nini wewe unajali maneno ya watu? Kwani anayeongea huyo ni Mungu, si ni mwanadamu kama wewe? Pita. Leo hata wachungaji mmewaacha, kuwaombea mmewaacha, kuwategemeza inavyotakiwa mmeacha, yani mmeacha. Mpo tu wanawake humo ndani, yani kazi ni ubishi, kazi ni kupinga, kazi ni kuunda magenge ya kupindua wachungaji na kuwa kinyume nao. Sio kazi ya idara ya wanawake. Rabakakakasaka. Ripo kutasaka. Mungu anataka turudishe kwenye nafasi zetu. Mungu anataka tukalishe. Leo tunaona kanisa linaharibika. Tunaona mambo yaliyoendelea, wanawake tumekaa. Na Yeremia akasema niitieni wanawake. Hatukupewa machozi ya bure. Hujaumbwa mwanamke mvaa sketi na magauni bure. Rika kakakakasaka. Rapopoposaka. Hebu tuabudu. Riko kokokosaka. Ukiyatazama maisha yako, ukitazama huduma yako, watoto wanaharibika, unaangalia tu. Nani atakaye kubebea mzigo? Nani atakayesimama mbadala? Ripo kokokokokosaka. Ripa pa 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 saka. Riko kokokokokosika.
Mikono yako, sema nami, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakushukuru kunipa nafasi tena, nami nakuja kwako, ninakubali nimeuacha mpango wako, nimekubali sijafanya kama unavyotaka. Ee Yesu, naomba toba, unisamehe, unirehemu kwa jina la Yesu, unioshe. Ee Yesu, nipe nguvu tena, nipe uwezo tena, kwa jina la Yesu Kristo. Ninakubali kupokea kwa Mariamu. Ee Yesu, nisaidie kwa jina la Yesu Kristo. Sikiliza mwanamke, Mungu anataka kufanya kazi na wewe, anataka kufanya kazi na mimi, lakini leo tumekuwaje? Tumemezwa na vikoba, tumemezwa na biashara, tumemezwa na kazi zetu. Kazi ya Mungu inaharibika, hatuchukui hatua yoyote, na tutadaiwa. Hutakuwa na la kujitetea, hutakuwa. Wakati Mungu ametupa uwezo, Mariamu akakubali kutumia uwezo na neema aliyopewa. Mungu ametupa hapa neema kila mmoja. Hebu twende mbele za Mungu, dai uwezo, omba uwezo, omba uwezo. Leo karama na vipawa vimekufa, leo vipawa havipo na vipo kwa uchache sana. Mungu arejeshe karama, Mungu arejeshe vipawa, Mungu arudishe nguvu, Mungu arudishe uwezo. Inua mikono yako mwanamke, jitetee mbele za Bwana, jitetee machoni pake Bwana.
Jesus, you last mighty God. Oh, my Lord, my God. Mungu wa Ibrahimu na Isaka. Oh, my Lord, my God. Jesus, you last mighty God.
Kitambaa.
Tazama jeshi la wanawake. Oh, my Lord. Debora alisimama katika vita. Jesus, you last mighty God. Debora akafunga nguo. Jesus, you last mighty God.
Naomba tuwawekee mikono, naomba tuwawekee mikono.
Majeshi in the mighty name of Christ. Mungu wa majeshi, simama na wanawake, simama na wanawake wewe.
Naomba ukubali nguvu ya Mungu. Roho Mtakatifu arejee,
Bwana wa majeshi, fanya kwa mambo tofauti.
karama zirejee.
In the mighty name of Christ.
Rabababababasaka.
Fanya kwa mambo tofauti. In the mighty name of Christ.
Rapopopoposaka.
Tia nguvu, paka mafuta. Oh my Lord, my God, fanya kwa chombo
Rekakakakakasaka. Katika jina la Yesu Kristo.
Oh my Lord, chombo chenye nguvu, chombo kikali.
Ee Mungu, Ee Mungu,
Jesus, fanya kwa chombo yako.
Ee Mungu,
Yesu wa majeshi,
katika jina la Yesu aliye hai,
tena kikali chenye chombo cha kupulia, fanya kwa chombo Bwana.
ninasogea mbele za uso wako.
Bwana usipunguke, tia nguvu Bwana, fanya kwa chombo chako.
Ulimtuma malaika aje kwa bikira,
In the mighty name of Christ, fanya kwa chombo katika jina la Yesu.
ukasema uweza,
In the mighty name, katika jina la Yesu, fanya kwa chombo chako, chombo kikali chenye in the mighty name of Christ, fanya kwa chombo tena chenye nguvu, chombo kikali.
ukasema uweza. Wewe mnawaleta huku mbele, kama ameangushwa na nguvu za giza, mleteni huku mbele ili huduma zingine ziendelee.
In the mighty name of Christ, Bwana kainue katika jina la Yesu.
Mbebeni mlete huku,
Wewe ni Mungu aliye hai, ufanye kwa chombo tena kikali katika jina la Yesu.
mbebeni mlete huku,
Mnyanyueni, mnyanyueni, mnyanyue, mbebeni, peleka pembeni, pembeni.
mbebeni mlete huku.
In the mighty name of Christ, katika jina la Yesu, kila roho za adui, pango za mashetani, in the mighty name of Christ, twakemea na kuharibu kila namna ya mapepo kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, in the mighty name of Christ, katika jina la Yesu, Mungu kaonekana, leta uzima, kila hila za adui zitashindwa katika jina la Yesu.
Rabakakakasaka, mleteni huku, mleteni. Sawa, katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono, inua mikono.
Bwana ukafanya, leta nguvu in the mighty name of Christ,
Rabakatasaka, uweza wa Bwana katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu aliye hai.
katika jina la Yesu, Bwana ukaonekana, hapana Mungu mwingine katika Yesu,
Mshike, mshike katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
chombo kile
Naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu aliye hai.
kwa jina la Yesu.
Hiyo mamlaka ya giza, hayo mamlaka kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Endeleeni kukemea, tuendelee kuwaombea, tuendelee kuwaombea. Bwana, achilia uweza wako, Roho wako mwema, Roho
Mungu wa Ibrahimu na Isaka, Baba katika Bwana ukatenda,
Wa Roho Mtakatifu
Katika jina la
katika jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu hai, tunavunja kila roho.
Wacheni, endeleeni kuomba, endeleeni kufanya huduma.
Tunakemea na kuharibu mbinu zote za adui. In the mighty name of kila roho za adui.
Piga magoti hapo mama, endelee kuomba. Piga magoti hapo, endelee kuomba. Katika jina la Yesu Kristo. Achilia uweza.
Bwana
Tunaomba uweza wako Yehova. Raba kakata saka. Katika jina la Yesu Kristo.
katika jina
Nguvu zako Mungu ziendelee.
Bwana ukatenda
Uweza wako Masihi. Raba kokokoko saka.
uwepo wako in the mighty name of
Katika jina la Yesu Kristo.
nguvu zako
Raba kokokoko saka.
yako ikafunike.
Rika kakakaka saka. Rika kokoko saka. Roho wako Yesu aje juu yetu. Roho wako mwema. Katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana wa utukufu. Rapo saka. Katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Baba. Tunafunga roho za kuibiwa, roho za uharibifu. Kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako Yesu na uwezo wako Mwokozi. Riko kokoko saka. Katika jina la Yesu Kristo. Mwaminifu Mungu mkuu. Rapo popo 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 sika. Rika kaka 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 saka. Rapo ikaikata saka. Kwa jina la Yesu Kristo. Baba, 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 achilia nguvu yako juu ya kila moja. Achilia uweza wako Yesu. Achilia mamlaka yako Jehova. Kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu zako uliye juu na mamlaka yako uliye juu. Bwana wa majeshi Yehova, ukatuangalie jeshi hili Mungu, ukaachilie nguvu yako.
Achilia uweza, achilia uweza, achilia uweza, achilia uweza. Bwana Bwana umesema
Jina la Yesu aliye hai, Bwana wa majeshi, Mungu wa rehema, tunakushukuru Mwokozi Yesu.
mtaipokea nguvu, lakini kote chini
Baba yetu na Mungu wetu, Mungu wa Ibrahimu na Isaka, wewe ni Bwana. Tumeona mkono wako Bwana, tumeona nguvu yako, tumeona uwezo wako. Jesus, you last mercy God. Umemtumia mtumishi wako katika kulihudumia kundi. Hakika roho wako Bwana ameshuka, hakika nguvu yako imetembea. E Mungu, wewe ni Mungu uliye hai. Umba upya maisha rohoni, umba upya huduma za watu, umba upya kila mmoja kwa jina la Yesu. Bwana ulisema wewe ni Mungu uliye hai, fanya kila huduma kwa mpya katika Yesu hai. Wewe ni Mungu wa miujiza. Wewe mahali hapa tupo kwenye kiwanda kinachounda mashoka, kinachounda zana za kazi, zana za kufanyia. Bwana majeshi, unatengeneza mahali hapa zana za kazi katika shamba lako, utawatumia watu wako katika huduma mbalimbali. Bwana majeshi, tunaweka mikononi mwako katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.